Matatu toka mahali hapa. Amina. Haya, msiki kidogo kwa ufupi. Nami pia ni mwimbaji, si mnajua. Vigelegele, vigelegele, shangwe na vigelegele. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Kweli nimetambua unanipenda. Leo nimetambua unanipenda. Leo nimetambua unanipenda. Kweli nimetambua unanipenda. Vigelegele, vigelegele. Ah, ye, yo, haleluya. Jipigie makofi mazuri mahali ulipo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa waimbaji mkae. Mnaweza enda mketi au msimame sasa. Amina, amina. Basi kwa kukomboa muda aliye mbele yenu, kwa faida ya wale wanijui, inaitwa Ayubu au Job Mogambi, ni kwamba Bombolulu ni mzee wa hapa. Tunaeneza Injili, tunasukuma hivyo gurudumu la Injili. Niko chini la mchungaji Charles Yongoro. Amina. Basi ninaomba Alfred, njoo uombe neno. Nilikuwa nataka kijana lakini naona baada ya
Amin. Na ungarani kidogo penivoye kwa utu wa mazi. Ungarani. Ungarani. Na malani voye. Ungarani na malani voye. Yani kusimama. Haya. Mulungu Yezulu lola kuna uja mbele za chakarero. Lola baba kwanao mbele za bako. Lola mtumishi wa kwako uzamukubali ili roho katika kumumira ndani za mwili kwako na kinywa cha kwako. Yesu uricha baba ukamtawale zaidi ya gosini unamteka zile nguvu za wewe mwovu unazipinga na kuzikahala kwa utu wa zinaro richa baba na suka hulinde zaidi ya gosini neno lako limekupa nguvu ndani ya safari na uniko utu wa zinaro unapoyalikiamini. Amina.
pigia Yesu makofi mazuri. Basi hiyo ni Kijerumani, lazima ujifundishe hiyo lugha. Hata ukitembea pale unaweza kuipata, ukikutana nayo unaweza kuizungumza. Hiyo ni Kijerumani, hiyo unaweza fika mahali ukwame. Haleluya. Kwa hivyo pia ni vizuri ujifundishe hiyo lugha, ukifika mahali unaingiana na wenyeji. Amina. Basi mimi nitakuwa mchache sana. Ukisema ya kwamba unaenda chooni ukirudi hautalipata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utapata matangazo inaendelea, mimi nimemaliza. Kwa hivyo unipe dakika 5 na unipe sikio lako, kwa sababu vipindi ni vingi tunafukusana nao. Haleluya. Wacha nianze kidogo utangulizi ili muweze kujua au muweze kuangalia mizuri ya imani. Nagusia kidogo. Kuna mchungaji mmoja alikuwa na mke wake, basi akaalikwa aende semina mahali. Sasa kama kwa mfano atoke hapa aende Kisumu. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kule, kumbuka aliwacha jamii yake hapa.
au mahali alikuwa au mahali aliishi, na mke wake alikuwa ni mjamzito. Unisikize vizuri, kuna kitu utajifunza hapo. Alipofika kule akapata simu kutoka nyuma ya kwamba mke wake ameenda kuoga, ameanguka bafuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa simu zinatembea ya kwamba mchungaji arudi ili huduma isiendelee. Nakuambia uamini usiamini, ilikuwa ni kipindi kizito. Huyu mama, huyu mke wake mchungaji akachukuliwa na watu, akapelekwa hospitalini. Nakumbuka huyu ni mke wa mchungaji, hawezi kupelekwa Makadara au hapo Kichecheni, alipelekwa ile hospitali nzuri. Sasa kwa mfano kama Kakani, haleluya. Alipofikishwa kule, iliyofuata ni simu nyuma ya mchungaji ya kwamba urudi, kwa sababu hapa tunaona mambo imeharibika. Kumbuka amefika huduma ndio anaanza. Wachungaji wanapitia au watumishi ya Yesu wanapitia vipindi. Haleluya. Sasa alipoambia kanisa ya kwamba mimi inatakikana munisaidie na maombi, kwa sababu simu imekuja ya kwamba mke wangu ameanguka bafuni na alikuwa mjamzito. Sasa hivi inatakikana nirudi, lakini sasa mimi inatakikana mnisaidie na maombi, sitaki kurudi ili niweze kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Inakwambia mpendwa, ilikuwa ni kipindi kigumu. Anapiwa masimu, anaambiwa ya kwamba hata kama hutakuja, jua ya kwamba huyu mwanamke akifa, hata wewe hautamshika. Kwa sababu gani? Hata kama umetoa mali, hata kama umefanya nini, umeonyesha roho ngumu, umeonyesha uko unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa wakwe kule waliinuka, hata jamii ya huyu mchungaji iliinuka ikasema ya kwamba mbona unakuwa na roho ngumu? Mwanamke wako anapitia vipindi vizito, kuna kitu unataka kujifundisha mpendwa, lakini hutaki kumhurumia. Yeye alipoongea na mwanamke wake, huyo mwanamke alimwambia ya kwamba endelea na Injili, kwa sababu hata kama utakuja hapa hakuna kitu yoyote unaweza kunisaidia. Baba yangu aliye juu atayaweza yote. Wewe utakuwa unashuhudia tu, hata kama ni kwenda nitaenda, na hakuna lolote unaweza fanya. Kwa hivyo songa mbele, wacha waseme, wacha waongee, lakini hubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule pasta akapata ujasiri. Unajua kuna mtu anaweza kukusa kitu usikie huyu amenipa nguvu. Alipotangaza maombi, kanisa, alipoambia kanisa na akamwambia unisaidie maombi, kanisa yote ilimgeuka ikasema, kwa sababu hujui vipindi mwanamke anapitia, ndio sababu hutaki kwenda. Kama ni fedha tunayo, wewe mchungaji rudi. Kanisa yote ilimgeuka, ijapokuwa mmoja tu mwanamume alikuwa hapo, akamwambia basi hutaenda, hii injili tutaihubiri, kama anakufa wacha wafe. Na kitu ya kushangaza, alipofikishwa hospitalini akapimwa, akaambiwa mwana huyu mtoto ndani amekufa. Sasa ikawa ni matayarisho ili kesho aende kufanyiwa operation, yule mtoto atolewe ili tuone kama watasaidia mama. Haleluya. Kumbuka hiyo message imeingia kwa mchungaji, mtoto amekufia ndani ya tumbo. Mpaka mandugu zake walimwambia, wewe hata usisiite ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja alisimama naye kwa kanisa akamwambia, ndugu, hautarudi hata kanisa yote mkigeuka. Tunataka tuone ukuu wa Bwana, tunataka tuone Yesu akitukuzwa mahali hapa. Hakuna mahali unaenda. Kumbuka mchungaji alibaki na cha mmoja kanisa nzima. Wacha hii kanisa, makanisa, tuna makanisa zinajaa watu, lakini wote walimgeuka. Basi huyu mke wake tena akampigia simu akamwambia anaenda theater kesho, kwa hivyo wewe usijali, endelea na injili. Haleluya. Kesho yake ikafika, huyu mwanamke mchungaji Akapelekwa theater ili aweze kufanyiwa operation, atolewe yule mtoto amekufia tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Wanapompima unajua ni lazima tena upimwe ili waone wataanzia wapi. Wale madaktari wakastuka. Walipostuka na huyu mama akastuka. Akasema inaonekana mimi ndio naenda. Mtoto kufa amekufa, hakuna hiyo habari pia. Mbona wameitana kando, wamestuka halafu wameitana kando. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu wakaanza kuulizana, jana ni nani ameandika hii ripoti? Kwa sababu vile tumepima tumeona mtoto ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nawaambia hii si hadithi ya sungura, hii nawaambia imani na ni kitu hiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasemezana pale, wakarudi wakamwambia mama, samahani, tunaona mtoto ako salama. Mama akajifungua mtoto salama. Sasa tena simu zikaanza kutembea, simu zikaanza kutembea. Sasa ni haleluya sana, sasa ni amina sana. Watu wakafurahia kwa sababu mtoto amezaliwa akiwa hai na mama pia ako hai. Sasa kujifundishe kitu mpendwa, nataka kujifundishe kitu. Haikuwa jambo rahisi. Huyu mchungaji alipitia kipindi kizito, hata alitusiwa, matusi aliyapitia, aliambiwa makubwa, hata wengine wakamwambia usije nyumbani, wewe hata si ndugu, wewe hata usi chochote, kwa sababu umefanya roho ngumu, mpaka tunaona wewe hata ni zaidi ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na akazaa mtoto wa kiume, hata saa hii ako saizi hii kama dadi. Na basi wanaandamana na baba yake kwenda kanisani kila siku, kwa sababu huyu ni mtoto kama wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ya kwamba hizo hospitali nakwambia hizi kubwa kubwa hawakosei kama hujaijua. Si rahisi, angalia kazi ya Bwana vile naenda, hawakosei kwa sababu wamejiamini na wako na mashini kila aina, wanaweza kuweka hivi na kusikani na kusoma, unajulikana wewe uko wapi meremani, wapi uko sawa. Alisikaniwa, kumbuka, mtoto akaonekana amekufa mpaka ripoti ikaandikwa. Haleluya. Lakini baadaye inakuambia huyu mchungaji alipata nguvu, akahubiri Injili, hata hapo ndani watu wakaamini ya kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Tunahitaji wamama kama hawa. Sijui tutatoa mama kama hawa wapi, kwa sababu wanakutia nguvu wakati wa kipindi kizito. Angalia huyo mwanamke wake vile alisimama naye, alikuwa anamwambia hakuna haja uje, hakuna haja urudi, wewe endelea na mbele, kama ni matanga utakuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho sijui, hiyo misuli ya imani inaitwa misuli ya imani. Angalia hata Abigaili, ukisoma Wafalme wa Kwanza 25:3 pale, Abigaili alikuwa na mwanaume anaitwa Nabali, mjeuri mbaya sana. Soma hapo utajua. Alikuwa ni mkatili, wacha ujeuri tu, ni mkatili na asikii. Lakini akwambia alitembea naye, akatembea naye. Hata Daudi alipokuwa anataka kumuua, huyu mwanamke ndiye alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wamama wa ngozi ngumu, tunahitaji wamama kama hawa. Haleluya. Si jambo rahisi. Unaweza kuniona ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi. Unaweza kuwa uko hapa hekaluni unafanya kazi ya Yesu, umefika saa 2, saa 3, unapata unapigiwa simu, mke wako anakuuliza saa hii uko wapi? Unamwambia saa hii unajua niko huduma, bado namalizia ile kazi yangu. Yale unayapata nyuma ni mazito, yale unayapata nyuma ni mazito. Angalia hii kipindi huyu mama alikuwa anapitia, lakini anaambia mume wake ya kwamba wewe songa na Bwana, na Yesu alitenda. Haleluya! Basi ilikuwa ni utangulizi tu. Wacha tuangalie maandiko ili niweze kutoka mahali hapa.
Vipindi ni vingi. Nisomee Mathayo 21 anzia 1 mpaka 3. Mathayo 21 anzia hapo 1 mpaka 3.
Kitabu ni Mathayo mlango 21 kuanzia penyewe inasema, hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, mstari wa pili, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Mstari wa 3, na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Yesu, maandiko inasema ya kwamba hata alipokabili Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili. Haleluya! Alituma wanafunzi wake wawili kufanya nini? Ametuma wanafunzi wake wawili kulihubiri Injili. Ametuma wanafunzi wake wawili ili tuweze kueneza Injili. Kama leo mimi na wewe tumetumwa ili tuweze kueneza Injili. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake na anawatuma wawili wawili ili aweze kuona kama wamekomaa kwa ile kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nendeni, hao wanafunzi wake anawaambia ya kwamba nendeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumezaa kuwa punda. Yesu anasema katika kitabu ya Mathayo ya kwamba 11 pale 25 ukisoma, njooni nyote mliolemewa na mizigo, njooni nyote mliolemewa na mizigo. Sisi tumezaa kuwa punda, tumebeba mizigo. Yesu anakuambia njoo uweze kupumzisha. Basi leo hii ametuma vijana wake, amewaambia ya kwamba nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni na mkipata nendeni, mapunda amefungwa na mwanapunda. Hapa wakubwa kwa wadogo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa kwa wadogo wako hapa. Yesu anasema Injili imetangazwa ya kwamba uweze kufunguliwa. Haijalishi ya kwamba umepitia kipindi gani, haijalishi ya kwamba wewe ni kipindi wewe unapenda masengenyo, haijalishi ya kwamba wewe unapenda kugonganisha watu, lakini Yesu anasema nenda mpaka iko kijiji, ukipata punda na mwana punda, mkubwa kwa mdogo, Yesu anasema watangazie neno langu, na kama mtu akiwauliza neno, semeni Bwana anawahitaji. Uliye hapa, Bwana anakuhitaji. Yesu ametuma neno lake uweze kufunguliwa. Yesu ametuma neno lake. Watu wanapitia mambo mengi. Unaweza pata mtu ako kwa kusanyiko lakini wako na hila. Unaweza pata mtu ako kwa kusanyiko lakini yeye anavunja wenzake moyo. Lakini Yesu ametuma wanafunzi wake akasema, nendeni mkipata punda na mwanapunda wamefungwa, wafungueni mniletee. Na kama mtu anawauliza, mwambie Bwana anawahitaji. Uliye hapa, Bwana anakuhitaji. Uliye hapa, Bwana anakuhitaji. Uliye hapa, Bwana anakuhitaji. Wewe unajua unapitia vipindi gani kwa wokovu, unajua unapitia vipindi gani. Unajua wewe ile kazi yako unafanya kama si nzuri, wewe unajitambua mwenyewe. Yesu anasema uiache, kwa sababu ametumana wanafunzi wake, wamehubiri Injili, wamehubiri neno uweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tusome Ufunuo 2, tusome 5. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele.
Kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu,
ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
ukafanya matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Enda 7, Luka 6.
7 inasema, yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia.
na alisikie neno hili Roho anayambia makanisa.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Amina. Basi kumbuka ni wapi ulianguka ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anakuambia ya kwamba ametuma wanafunzi wake, wamehubiri, wamekwambia ufunguliwe, haijalishi ulikuwa umefungwa na nini. Sasa anakuambia ujichunguze ili uweze kutubu. Kumbuka ni wapi ulianguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno likisema hivyo inamaanisha ya kwamba wewe unajua ni wapi uende vizuri. Haleluya. Basi na saba inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho anaiambia makanisa. Makanisa ni sisi vile tuko hapa. Usifikiri ukisikia makanisa ni kule nje. Makanisa ni sisi tayari. Maandiko inasema katika Wakorintho wa kwanza 3:16 ya kwamba tumezaa kuwa hekalu. Sasa wewe ni kanisa, huyu ni kanisa, sote hapa ni makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jua ya kwamba Roho ananena kwa makanisa ya Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho anatuonya, anatuambia tutubu na tuyasikie yaliyonenwa. Haleluya. Basi wacha tusome kifungu kimoja tuweze kumalizia. Soma 22 Ufunuo. 22:11. Mpendwa, safari si rahisi. Watu wanafanya ni mzaa mzaa tu, lakini nakwambia safari si rahisi. Nilitanguliza kusema ya kwamba huyu mama alionyesha ujasiri na akaonyesha misuli ya imani. Kumbuka hawa watu wote walikuwa ni watu wa makanisa tofauti, na ni watu walikuwa wamefanya harusi, kwa sababu huyu ni mchungaji alikuwa amefanya harusi. Ni kumaanisha wanasema Yesu ni Bwana, wanasema Yesu ni Bwana, lakini kufika hapo maandiko yalituona yanasema si wote watasema Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni. Wewe kumbuka, na badala wa mpaka mchungaji aweze kuendelea na neno, lakini wanamwambia urudi. Mimi nakwambia mpendwa, hata anaweza kuwa hapo pale amekaa pale na hakuna kitu atasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni maombi, hiyo ni neno, tuma tu. Yule mjakazi wa ile kinda wa mfalme anasema tuma neno tu, hata mahali huko yule mgonjwa atapona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baada hawajaigundua, wanampa fedha, wanamwambia arudi ili uende kukaa na yeye pale. Haleluya. Safari si rahisi wapendwa, safari ni ngumu. Watu walipopokea Yesu walikosa kumwamini. Hata mchungaji mmoja nafikiri, sijui ni mahali hapa, alifundisha vizuri sana. Kumbuka hiye kukiri tu, na usipomwamini upiti mahali. Angalia hata Petero anaambia Yesu, niruhusu nitembee juu ya maji. Yesu anamwambia njoo. Petero anakanyaga mawili matatu, anaanza kuzama kwa sababu hakumwamini aliye ndani yake. Ile hofu ikampata. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Petero muangalie sasa, anaenda hekaluni, wanakutana na kiwete kiko pale. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia ya kwamba kama fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama ufanye nini? Basi amejigundua, amejua kumbe yule nimebeba ni mkubwa. Kama Petero alikuwa amegundua hivyo, niambie hata kwa maji angetembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si rahisi safari, usiione. Na huyu Petero unamsikia tu tunamtaja, viwango vyake vilikuwa mbali sana, kwa sababu maandiko yanasema akipita tu hivi ile kiburi yake kinaponya watu. Haleluya! Lakini bado anahangaishwa na msukosuko.
Fikiria sana mpendwa, safari si rahisi. Tunaongea hapa au tunahubiri hapa, lakini safari si rahisi. Soma tumalize.
Kitabu ni Ufunuo Yohana 22:11 nasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na asili kudhulumu.
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. 12. Tazama, naja upesi na ujira wangu
Tazama naja upesi na ujira wangu huu pamoja nami, kumlipa kila mtu
u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kama kazi yake ilivyo. Sasa wewe uliye hapa unategea mwenzako afike ndio ufike. Wewe uliye hapa na Yesu alikuchagua uje kufanya kazi yake, unasema leo Job yuko pale, mimi siendi. Leo Chiari yuko pale, Furani yuko pale, mimi siendi. Sikiza andiko linasemaje? Tazama, Bwana Yesu asifiwe. Tazama naja. Hilo ni andiko. Tazama naja upesi na ujira wangu huu pamoja nami, kumulipa kila mtu, kumulipa kila mtu, si gurupu au si watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumulipa kila mtu individual. Sikiza andiko vizuri, usikaje ukaseme mimi leo siendi, Jobo atafikiria. Amina. Lakini andiko linasemaje? Basi wacha nimalizie nitoke hapa. Kila mtu kama kazi yake ilivyo. Haleluya. Basi simama na miguu yako. Mimi nimemaliza, mbarikiwe sana. Tuweze kuomba nitoke mahali hapa. Baba, tunasema ni asante Yesu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Baba, umetuongoza, tumenena yaliyo yako, mali tumepunguza, Baba usitusidie. Yesu, tawala na utangulie Baba, hakika wewe ni mwaminifu. Tunasema ni asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako. Vipindi vyote vimebaki mikononi mwako, vitangulie Baba, hadi tamati tutasema ni asante. Asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unatenda. Na ni kwako Yesu unapata kuamini. Amina.